السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ahbabi fillah, tukiendelea na darsa yetu ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha kuweza kuungana na nyinyi kwa mara nyingine. Katika darsa iliyopita tulikwamia pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Baitul Maqdis usiku wa al-Isra wal Mi'raj. Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswalisha mitume wote, japokuwa kuna khilaf lini ni lini alipowaswalisha. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswalisha mitume kabla hajaenda Mi'raj au baada ya kurudi Mi'raj? Ulama wengine wasema ilikuwa kabla Mi'raj pale, kisha ndo akapelekwa juu. Ulama wengine wakasema la, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyeswalisha mitume wote baada ya Mi'raj, alipopewa hizo swala tano za faradhi, kisha aliposhuka akaswali nao salat al-fajr raka mbili, kisha ndo akaenda Makka, akarudi tena Makka. Hadithi pale tulipokwamia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa chombo, na chombo kilikuwa kina maji na nyingine ilikuwa na pombe. Afwan, chombo kilikuwa na pombe na chombo kingine kilikuwa na maziwa, kama ilivyokuja katika hadith fi sahihi Muslim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma dakhaltu almasjida fasallaytu fihi rak'atayn, nikaingia Baitul Maqdis tukaswali raka mbili. Na Baitul Maqdis kama nilivyotaja katika darsa ya nyuma ni miongoni mwa msikiti mitukufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba huu msikiti wa Baitul Maqdis hapo ndipo mmoja wetu anaposwali anaswali ana thawabu mara 500. Leo sisi tukiswali hapa salat al-Isha msikiti wa Jamia Nairobi, na mwenye kuswali Baitul Maqdis thawabu yake ni swala yetu mara 500 times 500. Na kama ni Makka, kama ni Madina, Masjid Rasulillah, Isha tukiswali na wao wakiswali Isha, sisi tulioswali hapa ni swala yetu kama ni Madina mara 1000. Na kama tumeswali Isha hapa Jamia na Makka al-Haram, Makka watu wameswali Isha, thawabu ya yule aliyeswali pale ni Isha yetu tuliyoswali mara 100,000, 100,000. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kuzuru misikiti hizi tatu insha Allah. Kama mnavyojua pia msikiti huu hivi sasa iko chini ya dhulma ya Mayahudi, wao ndo wanasema ni asili yao, na tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Masjid al-Aqsa irudi katika mikono ya Waislamu. Ahbabi fillah, baada ya kuswali raka mbili katika huu msikiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa khiari mbili. Chombo cha kwanza kilikuwa kina maji, sorry, kilikuwa kina pombe afwan, na chombo cha pili kilikuwa kina maziwa. Asema fajaani Jibril alayhi salam biina'in min khamr wa ina'in min laban, maziwa. Akaambia wachagua moja kati ya hizi mbili. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakhtartu al-labana, faqala Jibril alayhi salam ikhtarta al-fitra. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachagua maziwa, akanywa ile maziwa kwa sababu yoenda safari. Akaambia katika hizi wataka gani? Akasema nataka maziwa. Jibril alayhi salam akampongeza, akamwambia umechagua kilichokuwa sawa kwako. Na yeyote aliyekuwa na hamu ya pombe Anywe maziwa ni bora zaidi kwake. Maashara almuslimin, tulipokwamia katika darsa ni kwamba pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye Buraq akawa amefungwa. Buraq aliyekuwa akimbeba Mtume usiku wa Isra akafungwa. Jibril akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia Beit al-Maqdis mpaka mbingu ya kwanza. Jibril ndo akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwaje? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma akhadha biyadi, ay Jibril alayhi salam, fa'araja bi ila as-samai ad-dunya. Jibril alayhi salam akanishika kwa mkono, akanibeba, akanichukua mpaka mbingu ya kwanza. Falamma ji'tu ila as-samai ad-dunya, nilipofika katika mbingu ya dunia, qala Jibril alayhi salam li khazini as-sama iftah. Jibril alayhi salam akamwambia yule mlinda hazina au mlinda mlango, akamwambia fungua, iftah. Faqala, yule aliyekuwa ndani. Sasa hii ikiwa ni mbingu ya dunia, hapa yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril, huku kuna na hapa kuna mlango katikati. Nyuma ya mlango hapa ni malaika anachunga ule mlango, na hakuna mtu aweza kuingia ila mtu aliyepewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man anta, wewe ni nani? Jibril akasema, qala Jibril, mimi ni Jibril. Katika adabu ni kwamba mtu akienda kibisha nyumba ya mtu, nani? Mimi. Wewe nani? Katika adabu ukienda kubisha kwa mtu, ukiambiwa nani, sema mimi fulani, mimi Jibril, mimi fulani, usiseme ni mimi. Kwa hivyo Jibril akasema qala Jibril. Tayeb. Kisha yule malaika akaona Jibril yuko na mtu. Waqala man ma'ak, nani yuko na wewe? Qala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, huyu ambaye yuko na mimi ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu alayhi. Yule malaika hakufungua, akauliza swali lingine, waqad ursila ilayhi, ameitwa huyu, ameitwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala na'am. Jibril akasema na'am, ameitwa. Basi malaika hawasemi uongo, la ya'suna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu, wala hawezi kusema uongo, wala hawezi kumleta mbinguni mtu ambaye hajapewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposikia hivyo, malaika akafungua milango. Qala marhaban bihi, marhaba, akamwambia Mtume sallam, marhaban bihi, basi marhaba, karibu, tumekukaribisha. Fa ni'mal maji'u jaa, na ni iliyoje furaha kupata mgeni kama huyu. Mgeni amkusudia nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema aliposema hivyo marhaban bihi fafutiha lana, akatufungulia mbingu ya kwanza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kubebwa juu, yuko katika mbingu ya kwanza. Alipofika pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuona mambo ambayo ya kustaajabisha. Qala falamma alawna as-samaa ad-dunya fa idha rajulun qa'idun an yaminihi aswida wa an yasarihi aswida fa idha nadhara qibala yaminihi dhahik wa idha nadhara qibala shimalihi baka, baka, akalia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aona mtu Ana watu wengi on his right, watu wengi on his left. Upande wa kulia akaona watu wengi na upande wa kushoto ana watu wengi. Fa idha nadhara qibala yaminihi dhahika, huyu mtu akiangalia upande wake wa kulia, right side, acheka kwa furaha. Wa idha nadhara qibala shimalihi baka, kisha huyo huyo mtu akiangalia upande wa kushoto anakuwa na huzuni mpaka analia. Faqultu, asema Mtume sallam, mimi sijui, nikashangaa ni nini na ni nani huyu? Man hadha ya Jibril, huyu ni nani? Qala hadha abuka Adam, huyu ndo babako Adam alayhi salam. Sasa ulama wanasema katika dalili ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaswalisha mitume baada al-mi'raj, hii ni miongoni mwao. Kivipi? Kwa sababu angekuwa amewaswalisha, angekuwa shamuona Nabillahi Adam na Musa na Isa. Angekuja juu angemwona Adam, angemtambua moja kwa moja. Lakini kwa sababu hakuwaswalisha na hawajui, Mtume akauliza man hadha ya Jibril, nani huyu? Qala hadha abuka Adam fasallim alayhi. Jibril akamwambia huu babako Adam, nenda kamsalimie. Akafika pale, alipofika asema fasallamtu alayhi faradda salam. Alipofika kwa baba yetu Adam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwamkua, akamwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faradda salam, akairudisha ile salamu, akamwambia wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha Nabillahi Adam akamwambia Nabillahi Muhammad marhaban bilibni salih wan nabii salih, asema marhaba, karibu karibu na nakupokea vizuri, wewe ni mtoto wangu uliokuwa ni mwema, mcha Mungu. Kando na hayo, wewe ni mtume uliokuwa mwema, uliokuwa mcha Mungu. Thumma qala Jibril, kisha Jibril akaanza kumweleza, unaona hawa kwa upande wa kulia na hawa kwa upande wa kushoto, wengi unaowaona, hadhi al-aswida an yaminihi wa an shimalihi nasamu banihi, unaona hawa waliokuwa nayo upande wa kulia na kushoto ni kizazi chake na watoto wa Adam wote. Fa ahlul yamin ahlul janna, wale ambao Nabillahi Adam wamekaa upande wa kulia ni watu wa janna. Wal aswida allati an shimali ahlun nar, na wale wako upande wa kushoto ni watu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajatuumba ilmu yake ni pana na yuajua kila kitu, mpaka Mwenyezi Mungu ajua kati yetu ni nani anaingia peponi na ni nani anaingia motoni. Sasa akiangalia upande wa kulia ni watoto wake wote peponi, tumomba Allah tujalie tuwe miongoni mwao, na akiangalia upande wa kushoto ni watoto wake wa motoni, tumomba Allah tuepushe na adhabu yake. Fa idha nadhara qibala yaminihi dhahik wa idha nadhara qibala shimalihi baka. Asema ndio maana akiangalia upande wa kulia watoto wake wameingia peponi, yafurahi na kucheka, na akiangalia upande wa kushoto watoto wake wameingizwa motoni, akawa ni mwenye kulia. Akamuuliza sababu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko katika mbingu ya kwanza, yaoneshwa hali tofauti tofauti ya wanadamu hao walioingia motoni, sababu ni nini? Miongoni mwa hali ambayo alizoziona wale walioingia motoni, hali ya kwanza aliona wale ambao wanaokula mali ya yatima kwa dhulma, hali yao iko vipi? Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipoingia mbingu ya kwanza, lamma dakhaltu as-samaa ad-dunya raaitu rajulan lahum mashafir kama shafiri al-ibil, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, niliona watu wako na midomo mikubwa kama midomo ya ngamia. Fi aydihim qita'un min narin kalafhari yakdhifunaha fi afwahihim, na katika mkono wao kuna moto yenye kuwaka, kisha wanaichukua wao wenyewe wanaingiza ile moto ndani ya mdomo wao. Fatakhruju min adbarihim, na ile moto wa kila inaenda inatoka kwa nyuma, sehemu zao za siri za nyuma, kumaanisha wanachomeka huku ndani, na bado moto wake inawaka haijazimika, inatoka ikiwa moto vile vile kwa nyuma. Waliyadhu billah. Faqultu, Jibril akasema, man haula ya Jibril, hawa ni kina nani? Qala, Jibril akasema, haulai akalatu amwali liyatama dhulma, hao ni wale ambao wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma. Mali ya yatima ni katika mambo ambayo yanamwangamiza mwanadamu. Nafikiri mmeijua aya Mwenyezi Mungu aliposema, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma innama yakuluna fi butunihim nara. Hii ni miongoni mwa sababu ya wao kupata adhabu. Na kwa nini mali ya yatima imekuwa ni nzito? Kwa sababu tayari ashapata mitihani, baba wa kumtafutia riziki hayuko tena, baba wa kumlinda hayuko tena. Ndio maana katika sababu ya Mwenyezi Mungu kutuhurumia ni mwenye kuangalia yule ambaye hana baba. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, yule mwenye kuangalia yatima tutakuwa hivi pamoja katika janna. Sasa yatima ni njia rahisi ya kuingia janna. Kadhalika ukimkosea yatima ni njia rahisi ya kuingia jahannam. Nafikiri tuelewane. Njia rahisi kuingia peponi na njia rahisi kuingia motoni. Sasa usiku wa Isra wal Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam aona hawa namna wanavyokuwa. Wakaendelea na msafara. Katika mambo aliyoona, akaona wanawake wakipata adhabu, na wanawake hao adhabu waliokuwa wakipata ilikuwa ni adhabu ya kutishia, ilikuwa ya kutishia mno mpaka Mtume akashtuka, akamuuliza, ya Jibril, man haula ya Jibril, ni kina nani hawa wanawake? Kwani walifanya nini wakiwa duniani? Aliona wakiwa vipi? Asema, thumma raaitu nisaan muallaqatu bithudyihinna, sema nikaona wanawake wameanikwa. Unaona vile nguo inavyoanikwa, inawekewa pegs, si ndio? Asema Mtume sasa, nimeona wanawake katika adhabu wameanikwa, lakini ameanikwa na nini? Qala bithadyihinna, kwa maziwa yao, kifua chao, wameanikwa hivi katika moto. Sasa wanawake wako kwa adhabu, wameanikwa, they are hanging, wanahang na vifua vao, matiti yao ya maziwa. Man haula ya Jibril, wanawake hawa walikuwa ni kina nani? Walifanya nini? Qala, Jibril akasema, haulai allati adkhalna ala rijali man laysa min auladihim, hao ni wale wanawake ambao walikuwa wameolewa na baada ya kuolewa wakaenda wakazini, na baada ya kuzini na wanaume wa nje wakapata mimba, na walipopata mimba wakarudi kulala na wanaume zao. Kisha baadaye wakaambia wale wanaume, hii mimba ni ya mume wangu. Baadaye anaambia mume wake, nimepata mimba. Yule mume anajua mimba ni ya nani? Mume wake anajua mimba ni yake.
lakini mimba ni ya mtu mwingine. Qala adkhalna ala rijali man laysa min auladihim. Baadaye yule mwanamme afurahi, mke wake amejifungua, amepata mtoto, ajua ni mtoto wake, anampatia jina lake, yeye ndo mwenye kumtolea, asema mimi nitamtolea Muhammad, na yeye yoitwa Ali, atasema Muhammad bin Ali, lakini hajui kama Muhammad si mtoto wake. Akamtesa yule mwanamme, akamfanyia khiana yule mwanamme, akamwangalia kama mtoto wake, akawa ni mwenye kumsomesha na kumlisha na kumvisha na kusimamia haja zake. Baada ya hayo yote, huyu kumbe hata si mtoto wake, na akifa anamwachia mali yake, akijua kwamba huyu ni mtoto wangu. Khiana ya hali ya juu, hatari mno. Ndio maana wanawake kama hawa wamepata adhabu kubwa ndani ya wakiwa akhira, wakienda akhira, hali nzito. Katika hali nyingine aliona Mtume sallam akioneshwa watu wa motoni, akiona adhabu tofauti tofauti. Akafika akaona watu wako na kucha. Qala marartu biqaumin lahum adfarun min nuhasin, watu ambao wako na kucha ya nuhas. Nuhas kwa lugha ya Kiswahili tunaita shaba, kwa lugha ya Kiingereza tunaita copper, ni aina ya metal, aina ya chuma. Sasa hizi kucha zimetengenezwa na hii shaba. Sasa ikawa yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanachukua ile kucha na wanajikwaruza kwa uso wako, kwa uso wao na vifua vyao, na kujikaruza uso na kujikaruza kifua. Faqultu man haula ya Jibril, hao kina nani, walifanya nini? Kisha Mtume saa sallam akapewa jawabu, akaambiwa haulai alladhina yakuluna luhuma nnasi wa yaq'uduna wa yaqauna fi a'radihim, hao ni wale watu ambao wanakula nyama ya watu na pia wanawakosea watu heshima zao. Kivipi? Ni watu ambao wanaosengenya. Ulisikia fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi. Akisikia mtu ameteleza au mtu amepatikana na aibu, anaambia watu umesikia fulani, na ni kweli, si uongo. Kuna baadhi ya watu wakiambiwa kwamba wacheni kusengenya, ah, kwani nasema uongo? Kusema ukweli ndo kusengenya. Na kusengenya ni nini? Dhikruka akhaka bima yakrah, kutaja mambo ambayo ndugu yako hapendi watu wataje juu yake, fulani yuko hivi, fulani yuko vile, na ni ukweli. Sasa mtu anamwambia wacha kusema, kwani ninasema uongo? Kusengenya ni kusema ukweli, si kusema uongo. Sasa mpaka masahaba waliuliza, ya Rasulullah, dhikruka akhaka bima yakra, kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo hapendi atajwe ili hali hayuko. Masahaba akasema, ya Rasulullah, araita in kana fi, je, ikiwa tunayosema ni ukweli hatumsingizii? Mtume sallam akamwambia, ikiwa umesema ukweli juu yake na hapendi kutajwa kwa mambo hayo, faqad ightabta, umemsengenya. Hii ndo adhabu yake. Wa in kanat laysa fihi, na yale uliyotaja ikiwa hayamo umemzuilia, faqad bahatta, umemzuilia na kumbunia mambo ambayo alikuwa hayafanyi. Hiyo ni madhambi kubwa zaidi. Kwa hivyo leo iwe mwisho kwa mwanadamu ajiepushe na sifa hii, hasatan wanawake. Huwa ni aibu mwanamume kusengenya, ni tabia ya wanawake. Sasa mwanamume akisengenya Ni shida mara mbili, ni dhambi. La pili, heshima yake inapotea, mwanamume kuzungumza zungumza ya watu. Tayib, katika masala ya kusengenya pia, katika uzito wake ni kwamba ni dhambi iliyokuwa rahisi zaidi. It's very easy kusengenya. Wewe unataja ubaya wa mtu ambaye hayuko mbele yako, na shida yake ni kwamba unapeana thawabu zako, waswali, wafunga, watoa sadaka, just because umemsema mtu kwa ubaya, inakuwa ni unapeana thawabu zako ovyo ovyo. Kwa hivyo kama wewe unajipenda, chunga amali zako. Amali yenyewe zetu ni kidogo, kuswali, kufunga, kutoa sadaka, hatufanyi mengi kama masahaba, kisha juu yake twasengenya. Kumaanisha hizo tunafanyaje? Tunapatia wao. Na mtu mwenye akili hakuna kitu anachunga kama thawabu zake. Kuna mmoja katika mashekhe alikuja akasikia fulani ana tabia ya kutaja. Kuna mtu aliuliza swali, kuna mtu ana tabia ya kuzungumza zungumza juu ya watu, lakini shida yake lakini chenye kutustaajabisha ni mtu tu ameandika swali, asema kuna mtu ana tabia ya kutajataja ya watu, lakini chenye kutustaajabisha ni kwamba huyu mtu hakuna mtu mwenye kheri kama yeye. Hasa hatuelewi kheri anayofanya na tabia ya kusengenya haziambatani. Sheikh akasemaje? Akasema la'alla Allah sakharahu liya'mala lighairi, asema labda huyu Mwenyezi Mungu amemjalia aje kuwafanyia watu wengine thawabu. Sijui kama tuelewana. Huyu labda alikuja duniani kuwatafutia watu wengine thawabu za bure. Aswali yafunga kisha anapeana ile thawabu. Tayib. Kisha Mtume akawa katika hali yaenda mbingu ya dunia, yuoneshwa watu tofauti tofauti. Katika mambo ambayo aliona, akaona wanaume, ile ilikuwa ni wanawake wamekuwa ni wenye kuwekwa kwa vifua vao, maziwa zao. Akaona wanaume. Qala thumma raaitu rijalan, nikaona wanaume, baina aydihim lahmun saminun tayyib, mbele yao kuna nyama iliyokuwa na minofu nzuri na ni nzuri fresh yenye kuvutia. Kisha sema ila jambihi lahmun ghathun muntinun, kando na hiyo nyama upande mwingine kuna nyama yenye kutoa harufu iliyooza yenye kunuka iliyokuwa mbaya. Asema Mtume sallam, ghafla anaona hao wanaume fayakuluna min alghathi almuntin, wanakula ile nyama yenye harufu mbaya iliyooza iliyoharibika. Wayatrukuna samina at-tayyib, na kuiacha ile nyama iliyokuwa na minofu iliyokuwa nzuri iliyokuwa sawa. Jambo la kustaajabisha, mtu ana zuri na baya na bado anakimbilia lile baya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man haulai ya Jibril, hawa ni kina nani? Qala Jibril akasema, haulai alladhina, hawa ni wale ambao yatrukuna, wanaacha ma ahalla Allahu lahum minan nisa, wanaacha wale wanawake ambao Mwenyezi Mungu aliwahalalishia. Wayadhhabuna ila ma harrama Allahu alaihim minhun, na wanawaendea wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewaharamishia. Hao ni wale ambao wanaacha wake zao wa halali na kwenda kutafuta nje wa haramu. Yaani mtu anaye. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanaume na wanawake tuna shahwa. Na hii chakula unapokula na nguvu lazima itoke. Na Mwenyezi Mungu kwa rahma zake, hemu imagine kama leo Mwenyezi Mungu angetukataza hakuna kuoa, sote tungezini. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna shahwa. Mtu yuko na shahwa lazima atafute mahali ya kumwailia shahwa yake. Sasa Mwenyezi Mungu akatujalia kuna mwanamke ambaye si halali yako, kisha anafanyiwa tupu yake kuwa halali yako kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kivipi? Wewe ulipopokea uliambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Waambia wewe twakuzoesha, twakuozesha, na huyu mwanamke ni halali yako, kila kitu chake ni halali yako, ila yale ambayo Mungu amekukataza kama kumwingilia mwanamke kwa nyuma. Tupu yake imekuwa ni halali kwako. Ahbabi fillah, baada hapa mtu anaacha hiyo halali, anaenda kutafuta ya haramu. Waidhhabuna ila ma harrama Allahu alaihim minhun. Na mtu asidanganyike, Sheitan yuko na ada ya kuwafanyia mambo kuwa ni mazuri ikiwa si sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani juu ya sheitan, wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Kitu ambaye si halal, shaitan makes it to be very beautiful and appealing, haifanye iwe nzuri na ya kuvutia mpaka unaona hakuna kama hii. Sasa ukiwa ni mwenye kupita ukaona ikiwa hivyo, ukatoka nje, watakana ufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupatia mwelekeo, anatuambia ukipita ukiona isiyokuwa yako na ukapata hamu, dawa yake ni mbio urudi nyumbani uko na halali. Kisha Mtume akasema kile ambacho huyo wa haramu iliyokuvutia ukamtamani, Mwenyezi Mungu amekupatia halali nyumbani kwako. Nafikiri tuelewana. Kwa hivyo mtu anapopata hamu ya kuzini au anapomtamani mwanamke ambaye si halali yake, mbio amkimbilie mke wake, kwa sababu kile ukipata kule unapata hapa. Lakini ni kawaida Iblisi kukufanyia vitimbi na kukuonesha ile ya haramu ni tamu, lakini hakika ni miongoni mwa vitimbi na mitego ya shetani. Shetani hamu yake ni mimi na wewe tuingie motoni, na ndio maana atakupambia haramu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona watu wengine, qala thumma raaitu rijalan lahum butunun lam ara mithlaha qat, asema nikapita nikaona wanaume hao kimaumbile, lahum butun, wako na tumbo kubwa, lam ara mithlaha qat, sijawahi kuona watu waliokuwa na tumbo kubwa namna hiyo. Wa fi riwaya butunuhum amthalu albuyuti bisayli ali fir'aun yamurruna alayhim kalibil alhayyuma hina yu'raduna ala an-nar yata'unahum la yaqdiruna ala an yatahawalu min makanihim dhalik. Na riwaya nyingine ni kwamba hawa watu tumbo zao ni kubwa mpaka wakiingia ndani ya moto wakianguka hawawezi kusimama na wanakanyagwa ndani ya moto. Kisha la yaqdiruna ala an yatahawalu min makanihim dhalik, na wanashindwa kujigeuza na kuenuka na kujitoa hapo hiyo sehemu, Kwa sababu ya namna vile tumbo ilivyokuwa kubwa. Nyinyi tafuteni, angalieni mfano ya wanawake wanapokuwa na mimba. Mwanamke hasatan akifika miezi 8 au 9, tumbo ikikuwa ni kubwa sana, yule mwanamke anapolala, anapojigeuza mpaka ajishike huko nyuma. Sasa hao si wanawake, ni wanaume waliokula riba ambao tumbo zao zilikuwa ni kubwa, wakianguka hata kujipendua upande mwingine hawawezi, na watu wanawakanyaga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man haulai ya Jibril, ni kina nani hawa ewe Jibril? Qala haulai akalatu riba, hao ni wale ambao waliokuwa wakikula riba. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na riba. Labda nifafanue riba ni nini. Riba ni mtu anapokopa pesa kisha akawa ni mwenye kulipa zaidi ya vile aliyokopa, akapokea zaidi. Mathalan, mtu amekuja ana haja, ana shida, akataka pesa cash, akaenda akaambia mimi nataka pesa, akapewa ngapi? 10,000, 20,000, sawa. Baada ya muda gani? Baada ya miezi 3 4, sawa. Lakini ukirudisha hutarudisha 10,000 vile vile, utaongeza 300, utaongeza 300. Kisha yule mtu anakubali. Ikifika baada ya miezi 3 anampatia 10,000 na 300 ya zaidi. Ile zaidi ndo riba. Kullu qardin jara naf'un fahuwa riba, deni ambayo yenye kuleta faida. Deni haitakani kuleta faida. Mtu ana shida tena unamuongezea shida juu yake. Sasa kwa sababu ya kutokuwa na huruma, ile zaidi ya riba, adhabu ndo hii. Mtu ana tumbo kubwa kupita kiasi katika anapofika akhira na kuanguka, hata hawezi kujipinduka na kujigeuza. Baada Mtume kuona haya mambo mingi ajabu ajabu, Jibril akamwambia twende mbingu ya kwanza, dunia, mbingu ya kwanza wako hapa, sasa wanaenda mbingu ya pili. Jibril akamwambia let's go, twende. Thumma urija bina ila samai thania, tukafika mbingu ya pili. Fastaftaha Jibril alayhi salam, Jibril akaomba kuingizwa. Sasa hapo ni malaika wengine wanachunga. Man anta, wewe ni nani? Qala Jibril, akasema mimi ni Jibril. Faqila wa man ma'ak, na uko na nani? Qala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha swali ni lile lile, waqad ursila ilayhi, kwani ameitwa na umetumwa umlete? Qala na'am, akasema na'am, nimeambiwa hivyo. Akaambia marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Akampokea vizuri malaika wa mbingu wa pili, wakasema leo tuko na mgeni na mtu ambaye ni mtukufu na mtu ambaye ni khairi kuja kwake. Almajii bimaana aliyekuja kwetu. Qala Rasulullah sasa, kisha Mtume sasa asema fafutiha lana, tukafunguliwa mbingu ya pili. Asema nikifika tu pale, nikitoka naona watu wawili wako pale, ni kina nane? Qala fa idha ana bibnai al-khala Yahya ibn Zakaria wa Isa ibn Maryam alayhi salam. Asema nikawaona watu wawili ambao mama zao ni mandugu. Kwa lugha ya Kiarabu, mwanamke ambaye ni ndugu yake babako anaitwa amma au Ammatun, amma. Na kama ni wa kiume anaitwa am. Kwa Kiswahili tunasema ami. Na mwanamke ambaye ni ndugu yake mamako anaitwa khala au khalatun. Na mwanamme ambaye ni ndugu yake mamako mjomba anaitwa khal, anaitwa khal. Sasa hao ni walikuwa bibnei al-khala, ni dada wawili wamewazaa. Niliwahi kuzungumzia sira Nabillahi Isa. Madada wawili kivipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichagua hii familia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Al-Imran. Al ni familia, Imran ya Imran. Katika Qur'ani Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratu Al-Imran. Al means family. Kama for example utasikia Al-Saud au mathalan Mahir Al-Maigli. Al kutoka familia Maigli, au mathalan Abdullah Al-Juhani, Juhani, Al familia Juhani. Sasa kuna hurufu zingine inaingia As-Sudais, Ash-Shuraim. Sasa ni Abdurrahman kutoka familia ya Sudais, huwa ni hivyo, au kabila. Sasa hii Al-Imran, familia ya Imran. Imran ni nani? Imran is a grandfather of Nabillahi Isa na Nabillahi Yahya. Ni babu yake Nabillahi Isa na Nabillahi Yahya. Mwenyezi Mungu huchagua katika viumbe. Mwenyezi Mungu asema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Allah anaumba na kisha baadaye Mwenyezi Mungu huchagua katika viumbe, anamchagua nani? Mwenyezi Mungu ameumba ardhi, lakini akachagua ardhi bora kwa wapi? Ardhi bora kwa Makka, sivyo? Mwenyezi Mungu amechagua maji, ameumba maji kila aina. Hii Keringet moja, lakini si advertisement. Hii ni moja. Lakini katika maji yote Mwenyezi Mungu amechagua moja. Ni maji gani? Ya Zamzam. Mwenyezi Mungu ameumba malaika. Katika malaika Mwenyezi Mungu akamchagua nani kuwa kiongozi? Jibril. Mwenyezi Mungu ameumba mitume. Mitume wote ni wa Allah, lakini kuna mmoja amechaguliwa kuwa bora kuliko wengine. Nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa halumma jara. Na mifano ni mingi. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndo anayeumba. Baada ya kuumba Mwenyezi Mungu yeye ndo anachagua. Tumuomba Allah tuchague katika khairi. Sasa kuna baadhi ya watu katika wanadamu na familia, Mwenyezi Mungu amechagua baadhi ya familia hapa duniani, very good families. Mwenyezi Mungu asema inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua Adam, akamchagua Nuh alayhi salam, kisha akachagua ala Ibrahim, familia ya Ibrahim. Ibrahim ni mtume Mwenyezi Mungu, watoto wake wawili ni mitume, Ismail na Ishaq. Na kuna mtu ambaye hakuwa mtume, Nabillahi Ibrahim, Nabillahi Adam ni mtume, Nuh ni mtume, Ibrahim ni mtume. Na kulikuwa na mtu mmoja ambaye hakuwa mtume, he was a normal person, lakini alikuwa ni mtu saleh, mcha Mungu, ni mtu mcha Mungu. Ni nani? Imran. Imran wa ala Imran, na familia ya Imran. Imran akapata kuwa mwanamke mwema. Huu mwanamke hatujui jina lake, lakini katika Qur'an tunaambiwa ni Imraati Imran, mke wa Imran. Hawa wawili walikuwa, hii familia mume na mke, walikuwa ni wacha wa Mungu, walikuwa ni wazuri kiasi cha kuwa Allah akachagua hii familia akawapenda. Alipowapenda akawapatia watoto wa kike wawili, wasichana wawili. Mmoja katika huyu wasichana ni Maryam alayha salam.
Wa pili ni dadake Maryam alayhi salam ambaye ni mkubwa wake. Wa kwanza alikuwa ni Maryam, wa kwanza alikuwa ni mamake Yahya. Sasa huyu Maryam Mwenyezi Mungu akamchagua katika wanawake wote ambao Allah aliwaumba. Mwenyezi Mungu akamchagua mwanamke wa kwanza, the best of the best, si Khadija, si Fatima binti Rasulillah. Wa kwanza ni Maryam alayhi salam. Wastafaki ala nisail alamin, Mwenyezi Mungu amechagua katika wanawake wote walioumbwa walimwengu. Maryam ana dadake mkubwa. Sasa there are two sisters. Dadake mkubwa akaolewa na mtume Mwenyezi Mungu. Ni mtume gani aliyemuoa dadake Maryam? Zakaria. Sasa Imran ana wasichana wawili. Msichana mmoja ni Maryam, mwanamke bora aliyeumbwa, na msichana wa pili ameolewa na Zakaria alayhi assalam. Hao wawili, wasichana wawili wa Imran wakapata watoto wawili. Maryam alayhi salam akamzaa Isa na mke wa Zakaria akamzaa Yahya. Kwa hivyo tuko na Imran, tuko na Maryam, tuko na mke wa Zakaria, hapa tuko na Yahya, na hapa tuko na Isa, na hapa tuko na Yahya. Kwa hivyo hawa wawili mama zao ni mandugu. Sasa ukiulizwa Mwenyezi Mungu anachagua, amemchagua Adam, tunajua amemchagua akaambia kwamba malaika wamsujudie. Akamchagua Nuh, tunajua kwamba ni Nuh ni mtume wa kwanza aliyetumilizwa, awwalu rusul, kwa sababu wengine walikuwa ni nabii, lakini rusul aliyetumwa kazi yake kulingania watu. Mtume Mwenyezi Mungu annabii ni ambaye anapewa kitabu au huenda asipewe, lakini amechaguliwa, anapata wahi. Lakini rusul anapata wahi na pia anaambiwa fundisha huyo wahi watu. Sasa wa kwanza aliyepata wahi akaambiwa fundisha watu ni nani? Ni Nuh. Sasa ukiulizwa na Mwenyezi Mungu amechagua vipi familia ya Ibrahim, utasema Ibrahim ni mtume na watoto wake ni mtume. Sasa ukija ukiulizwa na vipi Allah amechaguliwa familia ya Imran, utasema na watoto wawili wa kike. Mmoja ni mwanamke bora zaidi Maryam alayhi salam. Wa pili ameolewa na mtume Mwenyezi Mungu Zakaria alayhi salam. Kisha akapata two grandsons, wajukuu wawili. Mmoja ni Isa alayhi salam, amezaliwa bila baba, na mwingine ni Yahya ambaye babake ni Zakaria alayhi salam. Sasa in this family kuna three prophets, wajukuu wawili na son-in-law moja. Kwa hivyo hivi ndo Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua. Mtume sallam asema fafutiha lana, tukafunguliwa. Fa idha ana, mara ghafla, usiku wa Mi'raj, mbingu ya pili tukifunguliwa, bibnai al-khala Yahya ibn Zakaria wa Isa ibn Maryam alayhi salam. Naona hawa wawili ambao mama zao ni mandugu wako pale, namuona Isa na namuona Yahya. Jibril akamwambia hadha Yahya wa hadha Isa fasallim alayhima, huyu ni Yahya mtume Mwenyezi Mungu na huyu ni Isa, wasalimie. Mtume sallam akaenda pale akawasalimia, akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nawaambia darsa itakomea hapo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante, jazakallahu khair.